让娘亲手了结这场恩怨。你好好活着。娘，
Basi binti licha ya kuwa anamlilia mama yake, lakini mama alifanya maamuzi magumu. Anaona sasa kuliko tuendelee na chuki hizi na magomvi haya na wanaoumia ni wengine, ni heri basi mimi ambaye ndio kikwazo nijitoe muhanga. Aliamua kwenda moja kwa moja, akiamua sasa leo tutapambana mpaka hizi chuki zetu zote hizi ziishilie hapo. Kijana naye anamwambia baba, tafadhali usifanye hivyo. Babake anamtazama usoni.
你能是我的儿，
Wewe unaweza kuwa mwana wangu wa pekee.
我很高兴。
Nina furaha sana. Leo anakiri ndiye baba yake wa pekee. Unajua hata yeye pia amepitia mengi sana katika mazingira ambayo moyo wake umekuwa ukiteseka. Anajua kama hana wazazi, kumbe wazazi wake wapo. Mama tu ndo aliyetangulia, lakini baba yake yupo. Sasa kipindi chote hicho hakujua. Leo ndo amejua siri zote zinazoendelea. Bijuna alilia sana, lakini Mshua aliamua bora basi liwalo na liwe. Wakati walipokuwa basi wameanza kupambana, pana kumbukumbu nzuri sana baina yao. Maana yake hawa wawili waliwahi kuwa wapenzi na walipendana sana.
总是有
Yaani tazama, walikuwaga wanachukua farasi, wanachomoka, wanaenda wana vibe pamoja, wana cruise pamoja wakiwa na farasi, wanakwenda huko kwenye maziwa huko, wanafika huko wanacheza pamoja. Yaani walikuwa wanapendana sana. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya kupendana sana. Walikuwa wana hisia kila mmoja kwa mwenzie. Sasa ilikuwaje hawa wapendanao leo wamekuwa wanachukiana kwenye kiwango hiki? Angalia, walikuwa wakifundishana namna ya kupambana kwa silaha, kila mmoja akionyesha uwezo alionao. Mtu na mpenzi wake walikuwa wana train pamoja. Unaweza kuona jinsi ambavyo walikuwa wanapeana ile time ya kuvaibika na vile vitu wanavyovipenda. Katika maisha ya siku hizi watu huanza vizuri lakini huishilia vibaya. Tofauti kabisa na maandiko yanayosema mwanzo wa kila jambo, anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Sasa unaweza kuona hii ni tofauti. Mwanzo wa jambo ulikuwa mzuri sana, lakini mwisho wa hilo jambo yaonesha hapa wanapambana, ni kama maadui wawili ambao hawajawahi kupendana. Yani ni kama vile wanachukiana. Angalia kile kinachofanyika pale ni kile ambacho waliwahi kukifanya zama hizo. Sasa angalia lile pango lile, ambapo kama unavyoona lile pango lile eneo, ile sky section ile inaonekana inaporomoka. Mtazamaji, uliwahi kusikia watu wakiporomokewa na migodi, wakienda kwenye mambo ya maeneo ya migodi afu wanaporomokewa na migodi? Kama umewahi kusikia hicho kitu. Sasa hawa ni kama wako chini huko kabisa, kama kwenye yale mapango, kama yale kwenye migodi. Maana yake pakiharibika hapa, yani wote hawako salama. Sasa angalia jinsi ilivyo hatari. Hatimaye yeye sasa ndo anaangukiwa na ubao mkubwa sana.
你怎么样？
Lakini cha ajabu, wakati tungedhani labda ndio wangefurahia kwamba basi kaumia, eti Shen Feiyun anaenda kumsaidia. Angalia, angalia.
怎么会伤成这样？
Na nguvu zako zote imekuwaje umeruhusu kuumia kiasi hicho?
你忘了你的寻血针
Ina maana umesahau zile sindano zako zenye sumu ziko kichwani mwangu tayari.
你怎么不自己逼出来呢？
Lakini kwa nini hukuzitoa?
的记忆
Nafikiri unaelewa.
还留在这里，
Kumbukumbu zangu
像寻血针一样，
ni kama hizo sindano.
让我痛苦
Ni bora niruhusu tu mimi niteseke, ili na mimi basi pia nikiteseka hivi na wewe upate kuenjoy.
又十分享受。你知道吗？痛苦也是会上瘾的。人嘛，要么就靠欢愉活下去，
Basi alipomuuliza namna hiyo, akamwambia hebu nikuulize kitu kimoja.
要 么就
Si unajua kwamba basi tumezozana kwa muda mrefu, lakini labda huu ndio mwisho wake.
只是
Labda pengine huu ndio mwisho.
Akamwambia sikiliza, nitakusaidia. Nitakutoa hapa. Anamwambia hapana.
我喜欢这种痛，
Mimi napenda niteseke tu kama hivi ili ni iwe ndio mwisho wangu.
只
Akamwambia kwa nini? Sema kwa sababu mateso haya ninayoyapitia yananifanya angalau nijisikie kwamba nimewahi kuishi.
要感觉到，你知道吗？每次当我头痛欲裂
Unajua sasa hivi nasikia maumivu makali sana ya kichwa, ni kama kinataka kupasuka.
的时候，
Yaonesha sindano zako sumu yake ni mbaya sana. Zimo ndani, sumu yake iko ndani kwenye kichwa changu.
不 见你的时候，
Mara ya kwanza nilipokuona, kwangu mimi kusema kweli, kulikuwa kitu cha kifahari ndani ya macho yangu.
不 屑一顾的。
Yani waliwahi kupendana sana. Leo wanapokumbushana yote hayo, inamfanya basi bwana mkubwa afurahie, lakini binti pia au basi Feiyun ajisikie maumivu makali sana.
这里玲珑石已经被毁了。
Naomba uwatoe hawa hapa wasije wakaumia hapa, ile eneo lote litaporomoka. Sema baba, hapana, tunaondoka pamoja. Asema hapana, mimi siwezi kuondoka. Ondoka haraka. Lakini kuna kitu kilikuwa mkononi mwake. Haraka, ondoka wewe. Sasa kile kitu ambacho kimejifunga pale mkononi mwake ni kama kijimaski fulani. Sasa angalia, panaporomoka pale. Walikuwa wanakomaa ili kusudi waondoke naye. Lady Shen Feiyun anasema anajutia kupitia hayo yote. Mama, hapana, tunaondoka pamoja. Lakini mwanamama anataka kubaki pale ili wabaki pamoja, yeye na mpenzi wake, mtu aliyempenda zaidi katika maisha yake. Maana yake hata walipoachana, mama hakuwahi kutamani tena kuwa na mtu mwingine. Basi hatimaye kijana anaita Bijun, tafadhali tunaondoka pamoja. Haya, muondoe mwanangu hapa, atapata na shida hapa. Basi wakaanza kupambana kule kumtoa Bijun. Timu yote ile akina Ashwa, mwamba mwenyewe Chengdi, wanatamani wangeweza kuwasaidia watoke nao, lakini madam amekataa. Haya, Shao Gongzi naye anamuomba, master, tafadhali, mimi mwanafunzi wako niko chini ya miguu yako, na kuomba tafadhali unisikilize. Kuanzia sasa Shao Shielang ndiyo young master wa eneo hili.
你率众
Wewe pamoja na wengine
天要永生
wote mtamsaidia. Fuata atakachokuwa na kuelekeza, fanya atakachosema.
为
Na kama unisikilizi mimi sasa, ujue kwamba unanikosea. Ilibidi atoe heshima kwa mkuu wake. Haraka sana akatoka pale ndani, lakini tayari amri imeshatolewa. Maana yake ni kwamba sasa mwamba mwenyewe Shao Shielang yeye ndo atakayekuwa master baada ya baba yake ambaye anaitwa Shao Yahu.
千古空余千年，难忘却是你誓言。
Unaweza kujionea mtazamaji, hakika haikuwa siku ya kawaida. Ilikuwa ni siku iliyojaa vitu vya kipekee au mambo ya kipekee. Katika yale tuliyoyashuhudia ni mambo yasiyosahaulika na ni vitu ambavyo hata wewe na mimi hatukutegemea vingeweza kujitokeza huku mbeleni. Basi hapo ndio kusema basi Shen Feiyun ambaye mwanzoni tulijua ameteketea au kufia katika moto ule, kumbe bado alikuwa yuko hai. Lakini vile vile sasa safari yake inaishia hapa, akiwa sasa na mpenzi wake, mtu aliyempenda zaidi, Shao Yahu. Pamoja na kuzozana kote huko, bibie bado moyo wake unasema watakufa pamoja. Wangapi wanaweza kufanya hilo? Wangapi wanaweza kukubaliana na mambo kama hayo? Haya, tazama, wako mule ndani na waliamua watakaa hapo, lolote litakalowapata na liwapata wakiwa pamoja. Hakutaka kumwacha.
我们这口气
Anasema tumepigana mimi na wewe kuzozana miaka 20.
恩怨就这么了了吗？
Sikujua kama mwisho wetu utakuwa namna hii.
都这样了，
Ndio hivyo tumeishilia namna hii. Nini kingine unachokitaka?
其实想想，
Hebu fikiria tena.
我都不知道这20多年是怎么过的。
Huwezi kujua hata jinsi mateso niliyoyapitia wakati wote huo. Ninaukumbuka ule mwaka tulipoketi pamoja tukitazama jua likichomoza.
上看过落日，河滩上骑，
Tuliendesha farasi pamoja, tulitembea tukiwa tuna furaha.
雨里像风。
Tulicheka kama vichaa vile. Hata wakati wa mvua tulicheza kwenye mvua.
你还记得你答应过我什么吗？
Hivi unakumbuka kile ulichoniahidi?
去中原的最
Ndiyo, nitakupeleka North Magharibi, sehemu ambayo hukuwahi kwenda. Kumbe bado unakumbuka? Ndio kumbukumbu hiyo ambayo nimetaka uikumbuke. Asema nakumbuka.
那你还记得？
Kumbe bado unakumbuka? Wanakumbushana mambo fulani wakiwa wanasubiri kifo kiwakute pale wakiwa pamoja. Niliahidi kwamba nitakuwa nawe mpaka mwisho na ahadi yangu haijabadilika. Ni ukweli uliniahidi.
Anasema basi, lakini wewe hukusema hivyo. Anasema ni ukweli, sijawahi kukuahidi hivyo.
可我一直
Lakini pamoja na yote hayo, nimefikiria sana
跟你去北边看，
kukuchukua mpaka magharibi kwenda kujionea vitu vizuri. Haya, unaona pale mawe yanadondoka kutoka juu. Sema sasa nikwambie ukweli,
保证
Feiyun, hata sielewi nikwambieje.
中不犯。
Sikudhani kwamba nitafanya kosa moja tu katika maisha yangu lenye kunigharimu kiasi hicho.
可是不能因为我们的错
Lakini basi inaonekana yote tuliyopanga mimi na wewe hataiwezekana, kwa sababu basi kuna wengine watalazimika
付出代
是，
kuumia. Anasema ni ukweli.
我对不起金凤和君儿，
Basi tujiombee tu pia. Yani anasema basi nimekusamehe kwa kile ulichomfanyia mume wangu,
却要他替我尝不痛苦。
kwa yale yaliyojitokeza, chuki zote na ugomvi wote
付
maishani mwangu. Niseme ukweli, yako mengi naweza nikasema kwamba
他的年华和情，
nimeyapitia, lakini pia jinsi ambavyo tuligombana na kuzozana, ujana wetu umeishia katika hili.
一个孩子。
Na sikudhani kwamba nina mwana ambaye amekuwa mpaka hivi tunavyozungumza, kumbe alikuwepo na mimi sijui. Basi ikawa hivyo.
来，
Ikawa hivyo. Maisha yaliendelea design hiyo.
能诚实的回答我一个问题吗？
Akamwambia basi hebu nijibu jambo moja tu.
你这一生最爱的女人，
Mwanamke uliyewahi kumpenda zaidi maishani mwako, je, alikuwa ni mimi?
我吗？
如今再说这个，
Kuliongelea hilo kwa sasa, je, lina maana yoyote?
我想知道
Mwanamke anasema nataka tu kujua. Akamwambia je, kama sio wewe, nani mwingine atakuwa basi?
有谁？
Baada ya kumwambia vile, mwanamke huyo alifurahi sana.
一 样的问题吗？
Akamuuliza, je, unataka kuniuliza jambo hilo hilo?
你的答
Akamwambia jibu lako
我早知。
tayari nalijua. Ah, ibane. Akamwambia basi ndio hivyo. Kote tulikopita mimi na wewe, sasa mwisho wetu ndio huu. Yaani huyu mama pamoja na yale mateso yote aliyoyapitia na visa vyote alivyovipitia, hapa ndipo wameishia. Unaona kichwa chake kimepasuka huyu jamaa.
我也要感受
Yaani kimepasuka pap. Yeah, kwa sababu zile sindano zile zinaitwa golden needle.
快乐。
Sindano za sumu ambazo amemchoma nazo zinakuwa kumbe sumu yake inaenda kichwani. Kwa hiyo unaumwa kichwa, yani kichwa kinauma mpaka kinapasuka, au kama hakitapasuka kutatoboka mahali. Kwa hiyo pale kwenye paji la uso unaona pametoboka. Na palivyotoboka, inaonekana kile kilichotoboa kimeenda pia kutoboa kwenye kichwa cha huyo Shen Feiyun. Kwa hiyo angalia, nafikiri ni damu tu. Kwa hiyo basi upande huo ndio kama hivyo, akiwa na mpenzi wake jamaa katika hali kama hiyo basi akiwa amelala hivyo, mwanamama naye ameamua ataendelea kuwa naye hapo, lolote litakalowapata na liwapate. Yeye kashaamua huyo ndio mwanaume wake na atakufa naye. Basi yote kwa yote, mtazamaji, na kukumbusha subscribe YouTube yetu, zingatia kubofya kengele na vile vile hakikisha una comment, una like, una share. Na sisitiza jamani, subscribe YouTube yetu hapa, na kama hujawahi kusubscribe hebu fanya hivyo sasa. Subscribe. Na nimeambiwa kwenye ripoti ya YouTube kwamba asilimia 54 ya watu ambao mnatazama hapa hamja subscribe. Asilimia 49 tu ndio, I mean, inayobakia ambayo ni 40 point something, asilimia 40 point something ndio mmesubscribe. Sasa asilimia 54 ni kubwa, maana yake ni kwamba wengi ndio hamsubscribe. Hii ni kusema kwamba kama mngekuwa mna subscribe kwa spidi kubwa, kama mnavyotazama kwa spidi kubwa, jamani, tungekuwa tunakuwa na tunasogea kwa haraka sana. Tulishaweza kushinda tuzo yetu ya YouTube ambayo tulipewa na YouTube kutokea Marekani. Ni tuzo ambayo tuliweza kufikisha subscribers 100,000. Kufika safari hiyo jamani sio kitu kidogo. Kwa hiyo naomba tafadhali fanya vyovyote vile leo subscribe na kukumbusha. Kijana anasema baba, katika dunia hii hapa hakuwahi kuwa na mtu yoyote ambaye aliwahi kunipenda, lakini basi leo nakuaga, lala mahala pema. Akapiga goti. Alipopiga goti Unamwona na Shao Gongzi naye alipiga goti. Unajua watu wote wanaona kama sinema hivi. Binti naye pale yuko pale naye anamlilia mama yake. Analia mama yake naye amefia mule ndani. Sister Feng naye yuko hapo nyuma akimtazama kijana baada ya kujua kwamba huyo mzee ambaye ni Shao Xiaoyu, Shao Yahu ni mbabe ambaye alikuwepo katika historia miaka na miaka akitisha katika ulimwengu unaitwa Sky Section. Mzee chawi kweli kweli, amefanya kila aina ya nguvu za kichawi katika kuwatesa watu wengi sana, na hatimaye sasa hapo ndipo imekuwa mwisho wake. Basi ndio hivyo mtazamaji, baada ya yote yaliyotokea unaweza kuona maisha sasa yamekuwa mengine kabisa. Unamkumbuka Bingbing, Miss Bingbing.
少侠以为我是谁？
Hivi ulikuwa unadhani mimi ni nani?
去 哪儿？
Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
天 下之大，容身之处啊。
Dunia hii ni kubwa. Si kusema lazima tujifunge kwa kukaa sehemu moja.
我之前是被逍遥侯强行收为门徒，
Ilinibidi niwe mwanafunzi wa Shao Yahu, nikakaa katika eneo lake na ngome
让我自己
那姑娘还有亲人吗？
yake.
普天之下，并
Katika dunia hii tunayoishi, mimi nimekuwa peke yangu.
某 还需多谢姑娘。
Akamwambia kuna kitu inabidi nikushukuru leo.
何处？
Unataka kunishukuru kwa kitu gani?
知道那日在天宗青面神兽的面前，是姑娘替我解的围。
Ninajua kwamba mara ya mwisho baada ya yote yale yaliyotokeza, wakati tulitakiwa kuthibitisha kama basi mimi ni mwana halisi wa Shao Yahu, ninajua kwamba ulinisaidia. Na ndicho tunachoonyeshwa hapa. Wakati damu inapelekwa kwa mizimu, damu waliigeuza. Aliyefanya hivyo, aliyoigeuza ile damu alikuwa ni Bingbing. Kijana yeye alikuwa tayari yuko kwa ajili ya kupambana akiwa na kisu chake mkononi. Alijua kama basi itafanyika hapo mbele ya ule mzimu, maana yake ni kwamba ataonekana sio mwanaye.
要 帮我。
Lakini akamuuliza, kwa nini ulinisaidia?
因为我的父母也是被逍遥侯所杀，
Kwa sababu wazazi wangu pia waliuawa na Shao Yahu.
不 共戴天之仇，
Nilikuwa na hasira naye, ndio maana nikaamua
也是
可就算如此，连某
kukusaidia. Lakini bado nahitaji kukushukuru sana.
姑娘既是无处可去，
Kwa kuwa basi huna mahala pengine pa kwenda, kwa nini tusirudi Wogu Mountain pamoja?
山庄吧，我一定奉姑娘为上宾。
Nadhani utakuwa mgeni wangu mzuri sana, wa muhimu sana.
冰冰，
Kweli, uko tayari kuishi na mimi?
够了，
Ah, sawa, lakini kama marafiki. Tutaongea zaidi mengi tutakapofika huko.
落脚。
Yako maeneo mengi katika eneo letu au mkoa wetu, ukiamua utachagua pa kuishi.
竟 不如从
Akamshukuru sana. Basi mtazamaji, tunaendelea mbele kwa mbele.
师 傅的消息吗？
Bado huna habari zozote kuhusiana na Teacher Konde?
那么久，他不。
Imekuwaje basi amepotea kiajabu ajabu tu?
我知道前辈早就原谅家师了，
Nataka kuamini kwamba tayari umekwisha msamehe. Maana yake nyinyi wawili hamkusamehe.
有了家师。
Miaka yote hii umekuwa ukijificha, hutaki kuonana naye.
要不是我，
Sio kwamba mimi nimejificha, kumbe nini? Hasira zote hizo ulizokuwa nazo si sasa zitakuwa zimeisha?
小婉要是知道有你这么一个儿子，
Unajua kama basi Shawan angekuwa anajua kama ana mtoto mwenye akili kama wewe, angefurahi sana.
家师 重逢前，
Akasema mimi nataka niwaunganishe wewe na mwalimu wangu.
嗯，
Tukionana tena labda, lakini je, kama hatutaonana pengine tutakuja kuonana kwenye maisha mengine.
我此生不会。
Akamwaga akamwambia kwa heri. Ah, kiongozi subiri basi.
我师傅会想你的。
鬼徒儿！
前辈，前辈，你怎么跑得这么快啊？
哎呀，对不起啊，鬼徒儿，阿修呢？
嗯，
人呢？
师傅你怎么在这儿？
哎呀，我听说你们一个个都失踪了，就想肯定是被逍遥侯抓走了。哎，我就想来救你们，谁知道被困在这破树林里了，转了半个月都转不出来。
说来也巧了，
Sasa hatimaye basi Teacher Konde inaonekana ametokeza tena na amefurahi sana kupata kukutana tena na mwanafunzi wake.
我的
Sasa nataka mwanafunzi wake ampeleke kwa Ashu haraka haraka.
的似的。
Kwa nini sasa unakuwa haraka namna hii? Unakuwa una haraka namna hii? Na hii ni kitu gani hicho umekivaa?
喜什么喜呀？
Hii nilishapewagwa na Ashu wewe. Alafu angalia leo jinsi ambavyo nanukia. Nimependeza sijapendeza?
去哪儿了？
Sasa ameenda wapi? Mimi sijui ameenda wapi bana.
哎，我知道了，他一定去找我了。
Inawezekana pengine atakuwa ameenda kunitafuta.
说很想你，
Na anasema amekumisi sana.
事 情都
Yaani usije ukajutia tena. Tumia hii nafasi, ndio nafasi yako hii.
是 当尼官还俗去了。
Basi sawa. Lakini sasa hivi yes ameshaamua kuwa sister. Basi Bijuni akamshtua.
是好久。
Alafu nina wine nzuri sana nimekuhifadhia.
哎呀，
Una wine nzuri sio?
好久 啊，这
Sasa habari za wine tena, ngoja kwanza nikamtafute. Kutende tukanywe wine kwanza mzee.
误事了。
Kipindi hiki sitaki kwanza wine, nataka kwenda kumtafuta Ashu.
到他带他。
Nitakapompata ndo nitamrudisha, alafu tutakunywa wine pamoja.
对对，我先
Ngoja ni muwine, sije nikampoteza bwana.
是 走这边还是走？
Ameenda huko, ameenda huko.
哦，这边，我走 了啊。
Nafikiri ameenda huko. Aya, ngoja ni muwai, ngoja ni muwai.
前辈，
Mkuu.
啊，
Mwache aende bwana.
十一郎，你说说为什么要骗他呢？
嗯，
Sasa mwambie, hebu niambie ni kitu gani ambacho hujaniambia unanificha?
找了清净师太快30年了，那，
Unajua hawa wawili wamekuwa wakipendana zaidi ya miaka 30.
哎。
Sasa stori zao zitaendelea. Naomba ni break hapa kidogo, tutakutana kwenye episode ya mbele ambayo itakuwa ni episode ya 69. Asante, hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share.